Wa area MP.
Now, it is a relief for more than 100 students from central Namerok Kajiado area after they benefited from education funding from Soil for the Future Africa. The organization has been on the front line training residents on the importance of taking care of wild animals as a tourist attraction. The 100 students received educational funding of 850,000 shillings. According to Justice Keton, who is the community, he says that the community will benefit from an increase in tourists and foreign income.
Kupata wafadhili ambayo amekuja kutusaidia ambayo anaitwa Carbon, ili wanakuja kutusaidia sisi kwa sababu ya kupatia basari ya watoto, na tumepata basari ya watoto leo.
Tukipata donors ambayo wanakuja kupitia hawa wanyama, basi bila shaka itakuwa vyema, kwa sababu tutajua kwamba tukihifadhi hawa wanyama tutapata pesa, kwa sababu hii pesa leo ambayo tunagawa kila mtoto anaenda na 10,000 bursaries hapa Lesai, inaonekana ya kwamba hiyo ni maziwa kutoka kwa elephant, maziwa kutoka conservation.
Kulingana na vile tumekuja kupata hao wafadhili wetu wa Soil for the Future, wametusongea na wamekuja kujua kwamba haikuwa ni kitu ya kuchukua chochote cha mtu, ilikuwa na kusaidia tupate kufundisha watoto wetu.
Lengo letu kuu venye tunafanya hapa kazi, tunatafuta ile situation tunasemaga win-win situation, ambayo mimi ndafaidika kama mfugaji na pia mifugo zetu ambaye wanyama wetu pia watafaidika kwa sababu wataendelea kuzaana na itatuletea wale tourist ambayo watatuletea faida na tutapata pesa.
Imekuwa tukitegemea basari ya CDF na county government ambayo haitutoshi, lakini community wamefurahi sana kupata hii njia ambayo ni through conservation.